Idadi ya visa vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 humo nchini imeongezeka hadi watu 11,252 baada ya visa 461 vipya vya maambukizi kuthibitishwa leo. Vifo vingine 7 vimeripotiwa katika muda wa saa 24 zilizopita, huku Wizara ya Afya imeonya kwamba idadi hiyo kubwa ya maambukizi ni tishio na akawashauri Wakenya kuwa waangalifu na kuzingatia masharti ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona.
Idadi ya visa vya maambukizi ya virusi vya korona ambavyo vimethibitishwa imeongezeka hadi watu 11,252 baada ya visa 461 vipya vya maambukizi kuthibitishwa katika muda wa saa 24 baada ya sampuli 4,261 kupimwa. Wizara ya Afya imeonya kwamba idadi hiyo huenda ikaongezeka zaidi.
Numbers will increase as we approach our peak. And if the numbers increase, of course, even the deaths will significantly increase.
And our projections by our experts using different modeling techniques have indicated that we may be approaching our curve sometime in August or September.
Lingine linaloibua hofu ni idadi kubwa ya vifo ambavyo vinatarajiwa kuongezeka. Watu wengine 7 waliaga dunia kutokana na ugonjwa huo, huku wasiwasi mpya ukiibuka baada ya wawili kati yao kuaga dunia bila kuonyesha dalili zozote za ugonjwa mwingine.
That is usually a source of worry for us because then it means whether the infection is getting, they are getting a more serious form of the infection, which therefore means that we need to be able to warn the young people that not everybody who gets COVID, you could be that unlucky person who gets a more serious form of COVID-19 and therefore succumb to it.
Idadi ya waliopona pia imeongezeka hadi watu 3,068 baada ya wagonjwa wengine 51 kupona na kuruhusiwa kuondoka hospitalini.
We do not know with any certainty whether people who have recovered from coronavirus get reinfected again. There may have been some cases here and there reported, but it cannot be said with certainty, and there isn't enough evidence base to be able to tell whether people who actually recover from the virus stand a chance of being reinfected.
We continue to offer them psychosocial support, advice on nutrition, the kind of foods to eat, and of course the need to maintain other infection prevention control measures.
Kufikia leo, wagonjwa 1,049 walikuwa wamelazwa katika taasisi mbalimbali za afya humu nchini, ambapo 39 wamelazwa katika wodi ya wagonjwa mahututi, 21 wakiwekwa kwenye mitambo ya kuwasaidia kupumua na wengine 18 wakihitaji hewa zaidi. Kuhusu maambukizi ya kaunti, Nairobi inaongoza kwa visa ikifuatwa na Machakos kwa visa 97, Kiambu 20, Kajiado 15, Migori 14, Busia 12, Nakuru 11, Laikipia na Nyeri visa 7 kila moja, nayo Kilifi ikisajili visa 6. Huku Wizara ya Afya ikitegemea jukumu la kibinafsi miongoni mwa Wakenya na vilevile kujiandaa kwa kaunti katika kuangamiza janga la virusi vya korona, inaonya kwamba idadi ya maambukizi nchini itazidi kuongezeka, hivyo basi umuhimu wa kuzidi kutii maagizo. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.